Kwa fedha tu, wengine wanakopeshana, anapewa kilo 5 za mbegu ya vitunguu, baada ya miezi 2 anatakiwa kulipa magunia 5. Yote haya ni kausha damu ambao wananchi wanatakiwa waepuke kuchukua mikopo ya aina hiyo ili kuweza kuepukana na adha hii ambayo inajitokeza. Mheshimiwa Spika, naomba kuwasilisha.
Asante sana waheshimiwa wabunge. Hoja hii ilianzia kwenye swali ambalo liliulizwa na Mheshimiwa Felista Njau, kisha yakaulizwa maswali ya nyongeza. Nadhani mmojawapo wa waulizaji alikuwa Mheshimiwa Shally Raymond, ndio iliyopelekea hii hoja. Sasa kwa majibu ya Mheshimiwa Waziri ni kwamba makampuni ya simu hayatoi mikopo. Moja, kama nimeelewa sawa sawa, hayatoi mikopo, ni benki zinatoa kupitia simu. Nimeelewa sawa sawa, Mheshimiwa Waziri?
Ni kwamba makampuni ya simu hayana leseni za kutoa mikopo. Kwa hiyo kitendo hicho cha kutoa mikopo wanachofanya, wanafanya partnership na benki yenye leseni ya kutoa mikopo.
Mheshimiwa, ngoja waheshimiwa wabunge tusikilizane. Tusikilizane kidogo. Kwa sababu tunataka kutoa ushauri kwa serikali. Kama makampuni ya simu hayana leseni za kutoa mikopo na wananchi hawaendi benki, wanapata mikopo kupitia simu, maana yake mkataba uko kati ya benki na kampuni ya simu ambayo haina leseni. Sasa huu mkataba BOT unaukubalije kwamba wewe katoe mkopo wakati huna leseni? Ili nirejeshe hii huku kwa mheshimiwa.
Mheshimiwa Mwenyekiti, naomba, Mheshimiwa Spika, naomba niishie kwenye hiki kipengele cha kwanza. Mwenzangu anayesimamia mitandao amalizie kwenye upande huo wa teknolojia. Sisi
Haya.
tunachofanya kwa sababu mabenki yetu hayajaenea nchi nzima. Kwa hiyo tunawarahisishia wananchi kwa kuruhusu benki kufanya kazi na mitandao ya simu, kumrahisishia mwananchi aweze kufikiwa kule kwenye vijiji. Sasa kuhusu makubaliano hayo na mauziano ya teknolojia, kwa ridhaa yako Mheshimiwa Spika, waziri anayesimamia sekta aendeleze ufafanuzi.
Mheshimiwa, tusikilizane waheshimiwa wabunge. Mheshimiwa Nape Nnauye.
Mheshimiwa Spika,